Hivi mmeshawahi kusikia au kuona mpira wa samba kule Brazil? Na mitindo ya ojogo bonito au soka la tiktaka? Yaani take the ball and pass the ball au pack the bus. Huu ndio utamu wa football bana. Mchezo namba 1 pendwa zaidi duniani. Mchezo wenye matokeo matatu ya kikatili zaidi duniani. Mpira unaweza kukupa furaha, pia vile vile unaweza kukupa huzuni. Wakati mwingine unaweza kusababisha maafa makubwa kutokea kama vile ugomvi utakaowatenganisha ndugu jamaa na marafiki. Wakati mwingine hupelekea majeruhi na vifo kutokea. Lakini mfalme wa soka duniani Bwana Edson Arantes Nascimento Pele, yeye aliuita mchezo huu the beautiful game. Yaani soka ni mchezo mzuri wa kuvutia. Hapo ndipo utakaposikia mengi huko mtaani. Wapo wanaosema kuwa mpira wa miguu ulianzia bara la Asia katika nchi ya China. Hali kadhalika wapo wanaosema ulianzia katika nchi ya Brazil na kudai kuwa huko ndipo soka lilipozaliwa. Na hii ni mara baada ya kuona wachezaji kadha wa kadha waliofanya makubwa katika historia ya soka duniani. Asilimia kubwa walitokea Brazil, wakina Pele, Garrincha, Dida, Roberto Carlos, Ronaldinho na wengine wengi ambao walitikisa dunia. Huku wengine wakisema kuwa soka lilianza katika bara la Ulaya katika nchi ya England kisha ukaenea duniani kote. Hakika soka lina historia tamu ya kusisimua. Hivyo leo kupitia The Brain Food nitashibisha ubongo wako kuhusu historia ya mpira wa miguu duniani, kuanzia mahala ulipoanzia hadi ulipochezwa enzi hizo mpaka kufikia leo hii. Kule Ulaya kuna timu Messi na Ronaldo, alafu huku Bongo kuna watani wa jadi, yani Simba na Yanga. Miamba hii miwili ikikutana, tumekuwa tukishuhudia mambo mengi yakitokea. Shehe, mtoto hatumwi dukani. Watu wanapoteza nyumba na wake zao, kisa ni mapenzi tu ya mpira na si kingine. Jina langu ni Haji wa Kasim. Tusonge pamoja.
Ni hujuma, ni hujuma. Sitaki, sitaki. Naomba niache, ni hujuma.
The Brain Food, chakula cha ubongo.
Mpira wa miguu ndio mchezo wenye majina mengi zaidi duniani. Utasikia kabumbu, ngozi, bila kusahau chandimu, jina maarufu linalowakilisha mpira wa miguu kwa kutumia matambaa na malailoni wakati wa utoto. Kwenye chandimu ndio sehemu pekee utakapokuta mwenye mpira hakosi namba siku zote. Wachezaji hucheza bila idadi maalum na timu moja lazima icheze tumbo wazi ili kutofautiana na timu nyingine. Mchezo huu hauna muda maalum, yaani mnaweza kucheza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kitakachoamuru ni giza pekee na si kingine. Waliowahi kucheza mchezo huu enzi za utoto wao watakuwa wananielewa vizuri, nao watakuwa wanakumbuka utamu wa mpira huu. Ingawa maeneo mengi Dar es Salaam kwa sasa imekuwa ikichezwa hata na watu wazima, si watoto tena kama ilivyokuwa hapo awali. Hiyo ndo ladha ya chandimu. Rekodi mbalimbali zinatueleza kwamba mpira wa miguu ulianza zaidi ya miaka 200 iliyopita huko kwenye nchi ya China, Ugiriki, Romania pamoja na maeneo mengi ya Amerika ya Kati, hasa ile ya zamani. Maeneo haya yote yanatajwa kama ni sehemu za kwanza kabisa kuwepo kwa mpira wa miguu duniani. Lakini England panatajwa kama ni mahali ambapo soka la kisasa lilizaliwa na kukua kisha likaenea duniani. Historia katika vitabu vya kivita inaturudisha nyuma kabisa mpaka kwenye nchi ya China ya kale.
ambako ulichezwa mchezo maarufu uliojulikana kwa jina la Suju au Zoki. Mchezo huu hapo watu wengi sana. Hali kadhalika, ushahidi mwingine wa nyaraka za kale unaeleza kwamba mpira wa miguu ulikuwepo tangu enzi na enzi. Hata huko Romania ya kale nako mchezo wa mpira wa miguu ulichezwa kipindi hicho, lakini mchezo wao haukuwa na tofauti sana na mchezo wa rugby, na mchezo huu ulikuwa ni wa kibabe zaidi, ambao nao pia ulikuwa ukichezwa kwa lengo la kuandaa wanajeshi kwa ajili ya vita. Na mchezo huu pia ulisababisha vifo vya watu wengi sana kutokea na kupita hata idadi ya vifo kwenye maeneo mengine yaliyocheza mchezo huu wa mpira, jambo ambalo lilipelekea hata aliyekuwa mwanasiasa maarufu wa Romania kipindi hicho, Bwana Cicero, kuibuka na kueleza athari mbaya za mchezo huo uliopoteza watu wengi nchini mwake. Pia historia inaenda mbali zaidi na kuelezea makabila kadhaa huko Australia ambayo nayo yalikuwa yakicheza mpira wa miguu uliotengenezwa kwa kutumia ngozi ya wanyama. Na kitabu cha Grounds Live kilichojulikana kwa jina la The Urbanized of Victoria kinataja eneo la Victoria kama eneo ambalo soka lilichezwa kwa wingi hapo zama za kale. Na Kirarai huko New Zealand ni moja kati ya maeneo ambayo yanatajwa kuchezwa mchezo huu wa mpira wa miguu hapo zama za kale. Tena wao walianza kucheza mpira ulioanza kustaarabika, kwani haukuwa na vurugu wala mchezo huu haukuwa ukitumika kuandaa wanajeshi kwa ajili ya vita. Pia walicheza watu wachache uwanjani, kila timu ilihusisha wachezaji 7 pekee, tofauti na ilivyokuwa katika sehemu nyingine nyingi zilizocheza mpira wa miguu kipindi hicho. Tukija katika nchi ya Uingereza, wao walicheza mpira uliokuwa unatengenezwa na ngozi ya wanyama. Mchezo huu pia bado haukuwa wa kiungwana, kwani watu waliendelea kusababisha vurugu na kuuana, jambo ambalo lilipelekea mfalme wa Uingereza Henry wa Pili kutokana na vifo vingi vilivyokithiri. Kwani unaambiwa mpira huo ulikuwa ukichezwa bila mwamuzi wala haukuwa na idadi maalum. Ilifika kipindi hata watu 500 walikuwa wakicheza kwenye uwanja mmoja na kwa wakati mmoja. Wakati mwingine walicheza hata nje ya uwanja, hivyo walikuwa wakisababisha mali na miundombinu mbalimbali kuharibika. Hebu fikiria tu, leo hii kuna wachezaji 22 pekee uwanjani, lakini bado kuna tuhuma na malalamiko ya hapa na pale juu ya waamuzi kuchezesha vibaya. Je, vipi kuhusu enzi hizo? Wachezaji zaidi ya 500, unafikiri waamuzi wangewezaje kutafsiri sheria za mchezo wa mpira? Nadhani hata wangekuwa waamuzi 20 bado wasingeweza kabisa. Mchezo huu huko Uingereza walikuwa wakiuita Mad Football, ambao ulikuwa ukichezwa katika siku maalum, hasa wakati wa matukio maalum, ingawa viongozi waliufungia mara kwa mara. Baada ya kuufungia mpira wa miguu kwa muda mrefu, mnamo mwaka 1314 aliyekuwa meya wa jiji la London kipindi hicho, Bwana Nicholas Defendam, aliurudisha tena mchezo huu, na kuanzia mwaka huo neno football rasmi lilianza kutumika katika nchi ya Uingereza. Mnamo mwaka 1424 Mfalme Edward wa tatu wa Uingereza aliamua kufungia tena mchezo huo baada ya kuonekana bado una mapungufu mengi yaliyokuwa yakihatarisha maisha ya watu hadi miaka ya baadaye kabisa ulipokuja kufunguliwa. Kwa hiyo tunapata jibu kwamba maeneo ya kwanza ambayo mpira wa miguu ulichezwa enzi hizo ni Ugiriki, Romania, China, Japan na New Zealand. Swali linakuja, je, wapi soka la sasa lilipoanzia? Umbo la kisasa la mpira wa miguu lilianzia nchini Uingereza mnamo karne ya 19, ambapo mchezo huo ulianza kuchezwa na kuwa maarufu maeneo mengi ya shule za umma, na ziliwekwa baadhi ya sheria ambazo ziliongoza mchezo huo kwa amani. Na baadhi ya sheria hizo ndio hizi zinazotumika mpaka hii leo. Ndipo baadaye kabisa mnamo mwaka 1841 uliitishwa mkutano uliofanyika huko Cambridge ambao ulitunga sheria kwa ajili ya kuongoza mpira wa miguu duniani.
Hapo ndipo soka lilipoanza kukua, kwani klabu zilianzishwa pamoja na matukio makubwa yaliyohusishwa na mpira wa miguu yalianza kufanyika. Ulipofika mwaka 1864, mchezo wa mpira wa miguu ulianza kuenea nje ya Uingereza na kila siku mabadiliko yalizidi kufanyika hadi kufikia soka hili la kisasa. Kisha mashirikisho mbalimbali ya mpira wa miguu yalianza kuanzishwa. Soka la kisasa lilianza kushika kasi mara tu baada ya kuvurugika kwa shirikisho la mpira wa raga. Hapo ndipo likaanzishwa shirikisho la mpira wa miguu la England, yani Football Association. Mnamo mwaka 1864 vilabu vilituma wawakilishi wake ili kujadili sheria na kanuni zitakazotumika katika mchezo wa mpira wa miguu. Na miongoni mwa sheria hizo zilizopitishwa ikiwa ni kukataza kutumia mikono pamoja na matumizi ya nguvu wakati wa kunyang'anya mpira kutoka kwa mpinzani kama kwenye mchezo wa rugby. Na huo ndio ukawa mwanzo wa rugby kutofautiana sana na mpira wa miguu hadi hii leo. Baada ya miaka 4 tangu kuanzishwa kwa shirikisho hilo lililokuwa na wanachama 50, ndipo shindano la kwanza la FA Cup lilipoanzishwa mnamo mwaka 1871. Mwaka uliofuata, mechi kati ya timu mbili za taifa ilichezwa kwa mara ya kwanza. Mechi hiyo ilihusisha England na Scotland ambapo iliisha bila kufungana na mchezo huo ulitazamwa na watu zaidi ya 4,000. Kisha baada ya miaka 17 utamu wa soka ukapamba moto na shindano la ligi ya mabingwa Ulaya, yani UEFA Champions League, mara moja likaanzishwa. Hapo ndipo walipotokea wachezaji wawili wa klabu ya Darwin, John Dove na Fergus Sola, na kuwa wachezaji wa kwanza kulipwa kutokana na aina ya uchezaji wao uliowavutia wengi wakati huo. Hivyo ilipelekea kuanzishwa kwa soka la kulipwa ambalo lilihalalishwa mnamo mwaka 1985. Soka hilo la kulipwa liliibua mwamko uliopelekea kuanzishwa kwa mashirikisho mengine nje ya Uingereza kama vile Uscot mnamo mwaka 1873, Wales mnamo mwaka 1875 na Ireland mnamo mwaka 1880. Kutokana na ushawishi na shinikizo kubwa kutoka Uingereza, soka lilisambaa maeneo mengi ulimwenguni na ndipo lilipoanzishwa shirikisho la mpira wa miguu duniani, yaani Federation International de Football Association, ambalo inajulikana kama FIFA, chini ya Rais Roberto Guarin, ambalo lilianzishwa huko nchini Paris, Ufaransa mnamo Mei mwaka 1904. Hebu tuangazie mpira wa miguu kwa wanawake. Kama ilivyo kwenye mambo mengi katika historia, wanawake waliokuwa nyuma na kutambulika kama ni watu wasioweza. Vivyo hivyo hata katika michezo, kwani wanawake walitengwa kwa muda mrefu kushiriki katika soka. Ukizingatia ulikuwa ni mchezo wa kufa na kupona kwa aina ya uchezaji wa nguvu nyingi na fujo zisizoelezeka, ilipelekea wanawake kuwekwa kando kabisa. Lakini baada ya soka kuanza kustaarabika, mwishoni kabisa mwa karne ya 19, wanawake nao walianza kucheza mpira wa miguu, na rasmi mchezo wa kwanza wa mpira wa miguu kwa wanawake ulifanyika huko Venice mnamo mwaka 1888. Tangu hapo wameendelea kucheza hadi hii leo. Ingawa miaka ya nyuma hawakuwa wanapewa kipaumbele kabisa, ila miaka ya sasa tunaanza kuona uwekezaji ukifanyika katika soka la wanawake kuanzia vilabu mpaka ngazi ya timu za taifa. Hebu tuangazie vilabu vya kwanza vya mpira wa miguu. Najua bila shaka utakuwa unajiuliza, ipi ni klabu ya kwanza kuanzishwa duniani? Huku kila mmoja akitamani kusikia timu kongwe zaidi duniani. Jibu ni kwamba vilabu vya kwanza vya mpira wa miguu vilikuwepo tangu karne ya 15, lakini bila mpangilio na bila hadhi iliyokuwa rasmi. Kwa hivyo ni ngumu kuamua ni klabu ipi ilikuwa ya kwanza kuanzishwa, lakini wanahistoria wengine wanatueleza kwamba Klabu ya kwanza ya mpira wa miguu ilianzishwa mnamo mwaka 1824 huko Edinburgh, lakini hakuna uwazi zaidi juu ya timu hiyo, kwani vilabu vya mapema mara nyingi viliundwa na wanafunzi wa zamani wa shule, na shule ya kwanza ya aina hii iliundwa huko Sheffield mnamo mwaka 1855. Lakini historia inatuambia kwamba klabu kongwe zaidi kati ya vilabu vya kulipwa ni klabu ya Kiingereza ya Notts County ambayo ilianzishwa mwaka 1862 na bado ipo hadi leo hii. Hatua muhimu ya kuibuka kwa timu ilikuwa ukuaji wa viwanda ambao ulisababisha vikundi vikubwa vya watu kukutana katika maeneo mbalimbali kama vile viwandani, baa na makanisani. Timu za kandanda zilianzishwa katika miji mikubwa na njia mpya za reli ziliweza kuwaunganisha watu kutoka miji mingine mikubwa, na huo ukawa mwanzo wa timu nyingi kuanzishwa. Hapo awali mpira wa miguu ulitawaliwa na timu za shule na za umma, lakini baadaye timu zilijumuisha asilimia kubwa ya wafanyakazi kuzidi hata wanafunzi ambao waliunda timu kwa ajili ya kutafuta furaha. Lakini baada ya maendeleo ya soka duniani na kutambulika rasmi kama mpira wa miguu, vilabu hivyo vilianza kuwa vya kibiashara zaidi, na hata wachezaji walianza kucheza mpira na kufanya kazi na kuutambua kama kazi au ajira kama zilivyo ajira zingine mpaka hii leo. Hebu tuangazie historia ya mpira wa miguu kwa watu weusi, yani wa Afrika. Kama ilivyo katika michezo mingine mingi duniani, wanaume weupe walitawala kwa muda mrefu. Basi hata katika soka wachezaji weusi walichelewa kabisa, ambao walianza kuwepo miaka ya baadaye tangu kuanzishwa kwa mpira wa miguu. Mfano, tukilinganisha tenisi na mpira wa miguu, kijadi tenisi unajulikana kama mchezo wenye mchanganyiko wa watu weupe na weusi tangu ulipoanzishwa. Kwa hiyo katika soka historia inatueleza kwamba mtu wa kwanza mweusi aliyecheza mpira wa miguu alipatikana huko Uingereza, ambaye aliitwa Andrew Watson, na ndio huyo mpaka leo hii anajulikana kama mchezaji wa kwanza mweusi, na alicheza katika klabu ya Scotland Queen's Park katika miaka ya 1880. Kisha baada ya hapo tukaanza kushuhudia miamba mbalimbali ya kihistoria katika anga za mpira wa miguu duniani kutoka Afrika wakimiminika kama maji. Hapa nawagusa watu wakubwa duniani akina Roger Milla, JJ Okocha, George Weah, Samuel Eto'o, Didier Drogba hadi kufikia kizazi cha kina Sadio Mane ambacho kinasumbua leo hii. Hayo ni maendeleo ya mpira wa miguu Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Na hiyo ndiyo historia ya mpira wa miguu duniani, ambao kiujumla mchezo huu una historia ndefu sana kiasi ambacho hata tukitumia siku nzima hatutaweza kumaliza. Kwa leo tuishie hapa. Jina langu ni Haji Wakazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.